Kichwa cha somo tulichonacho kinasema toba kwa ajili ya mipaka inayokukwamisha kwa ajili ya sheria. Toba kwa ajili ya mipaka inayokukwamisha kwa ajili ya sheria au kisheria. Na tuko tunaongozwa na ile Zaburi ya 51 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 6 ambao unasema, E Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana mimi nimejua makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, na utanijulisha hekima kwa siri. Nikwambia jambo la namna hii kwamba toba ni jambo la msingi sana kwa kila mtu ambaye ameumbwa na Mungu. Nilimaliza kukufafanulia kule muda mrefu na kukueleza habari za uovu na kukueleza habari za makosa na kukueleza pia habari za dhambi. Kukwama kwa mtu yoyote mahali au kukwamishwa au kuwekewa mpaka wa kuvuka eneo moja kwenda eneo lingine haiwezi ikawa bure. Ni lazima kutakuwepo na sababu ya wewe kukwamishwa. Kama ni shetani anakukwamisha, anaweza akakukwamisha shetani, lakini ndani yako akakuta pia kuna hasira ya Mungu au adhabu ya Mungu. Nilipita kwenye masomo kadhaa kwa ajili ya kuweka hili jambo vizuri, na jana nikawa nafundisha juu ya swala la uwepo wa Mungu katika kazi ambazo tunazifanya, na nilikupa ufafanuzi wa aina mbalimbali kwamba daktari ana uwepo wa Mungu, mkulima ana uwepo wa Mungu, mfugaji ana uwepo wa Mungu, na hivi vitu vipo wazi. Askari ana uwepo wa Mungu, yoyote yule ambaye kila mtu Mungu amemweka kwa makusudi, kila mmoja. Tunapofanya dhambi tunapoteza mwelekeo na kusudi ambalo Mungu alitaka tulifanye katika maisha yetu. Tunapoteza mwelekeo na kusudi ambalo Mungu alitaka tufanye kwenye maisha yetu. Sasa kama unaona unapoteza mwelekeo, cha kukusaidia nini? Lazima utafute dawa. Na dawa ambayo mimi nimekuelekeza kwa wiki hii nzima ni toba. Haiwezekani ukaniambia kuna nchi fulani zinatengeneza vitu fulani, alafu nchi nyingine haiwezi kutengeneza kitu chochote. Ila unaweza ukaenda kwenye nchi ukachukua material, ukaenda ukatengeneza vitu na ukaja ukawauzia tena. Kuna sehemu tu ambayo hatujaangalia shida yetu iko wapi. Saa ambayo una shida au una matatizo, usijifariji, ila tafuta suluhu ya hilo tatizo ulilonalo. Kama Mungu anaweka madini kwenye nchi fulani, lazima kuna watu wameandaliwa wa kuchimba. Kama Mungu ameweka eneo la mifugo, uliwahi kufikiria kwa nini Mungu amegawa hawa ni wafugaji, labda Wasukuma ni wafugaji wa ng'ombe, Wamasai ni wafugaji wa ng'ombe, Wachaga ni wafanyabiashara, Wamakonde ni wachonga vinyago, Wanyalu ni wakulima. Pamoja na kwamba kuna kazi nyingine zinaingiliana huko katikati. Kila eneo ambalo Mungu analiandaa, analiandalia uwepo wake kwa ajili ya hiyo kazi. Kuna makabila mengine ukiangalia karibia 80% Wamewekeza kwenye elimu. Kwa nini asiwepo mengine? Kuna jinsi ambavyo ule uwepo wa Mungu unatembea na watu. Tatizo linalokuwepo ni sisi kutokuangalia kwamba pia Mungu ametuitia tufanye kazi gani. Haleluya. Sasa jana nikakuelekeza hilo eneo, jinsi ya kwenda nalo na jinsi ya kuliombea. Maana leo nataka niingie kwenye kipengele kingine tena. Danieli 9 ule mstari wa 4 na wa 5. Danieli 9 ule mstari wa 4 na wa 5. Alafu nitaruka tena nitasoma Danieli 9 9 hadi 19. Danieli 9 4 hadi 5. Alafu nitaruka nitasoma Danieli 9 hadi 19. Lazima tuelewe umuhimu wa toba tunavyotaka kutoka mahali tulipokwama. Na toba ninaamini zitatusaidia. Kuna watu ambao wanaenda kubadilika moja kwa moja kwa sababu ni kipengele kidogo tu, ni kama vile kukosea password. Ule mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Huyu ni Danieli ambaye anazungumza haya mambo. Huyu ni Danieli. Hebu sema Danieli, ambaye tunajua Danieli alikuwa muombaji mzuri sana. Alafu tena ule mstari wa 9 hadi 19, au nitasoma baadhi ya mistari nitakayoiona itatusaidia. Anasema rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi, wala tukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuka upande, wasisikilize sauti yako. Kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumetenda dhambi. Naye ameyathibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu, juu ya waamuzi wetu waliotuamua kwa kutuletea mambo maovu makuu. Maana chini ya mbingu zote halikutendeka jambo kama hili lilivyotendeka juu ya Yerusalemu. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa, mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumwomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zake, ili tugeuke na kuyaacha maovu yetu na kuitambua kweli yake. Basi Bwana ameyavizia mabaya haya akatuletea. Hebu sema Bwana amevizia mabaya haya akatuletea. Asante. Maana Bwana Mungu wetu ni mwenye haki katika kazi zake zote azitendazo. Hebu sema Mungu wetu ni mwenye haki katika kazi zote azitendazo. Asante. Katika kazi zake zote azitendazo, na sisi hatukuitii sauti yake. Na sasa Bwana Mungu wetu, uliyewatoa watu wako hawa katika nchi ya Misri kwa mkono hodari, ukajipatia sifa, kama ilivyo leo, tumefanya dhambi, tumetenda maovu. Bwana, sawa sawa na haki yako, na kusihi hasira yako. Hebu sema na kusihi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe kuuacha mji wa Yerusalemu, mlima wako mtakatifu. Asante. Maana kwa sababu ya dhambi zetu, maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na wote wanaotuzunguka. Basi sasa, Bwana Mungu, yasikilize maombi ya mtumishi wako. Hebu sema, Bwana Mungu, yasikilize maombi ya mtumishi wako. Sema, Bwana Mungu, yasikilize maombi ya mtumishi wako.
Anasema na dua zake ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana. Ee Mungu, Mungu, tega sikio lako ukasikie, fumbua macho yako ukatazame ukiwa wetu na mji wetu ulioitwa kwa jina lako. Maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. E Bwana usikie, E Bwana usikie, usamehe. E Bwana usikilize, ukatende. Usikawie kwa ajili yako, E Mungu, E Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako. Kwani kuna haja ya kufafanua? Bwana Yesu asifiwe. Maana imejieleza wazi kabisa swala lililosababisha hawa watu wakapata matatizo. Namba moja, swala la toba au kuomba rehema sio la kuacha kwa mtu yeyote aliyekwama. Maana ukikwama ujue umekwamishwa na Mungu au shetani kwa kutokutii sheria, na ukiacha kutii sheria kinachofuata ni adhabu. Ni masikitiko makubwa kwamba wengi wanaamini kila sehemu wanayokwama wamelogwa. Kwa hiyo ajenda yao kubwa iko kwenye kupambana na uchawi na mapepo kuliko kuangalia hasira ya Mungu. Danieli amezungumza hivi vitu waziwazi kwamba hapo walipokwama hawakutii sauti ya Mungu, hawakuisikiza hata sauti ya watumishi wa Mungu waliotumwa na Mungu. Lakini kuna sehemu ambayo anasema laana imemwagwa. Kwa kuna laana nyingine inakupata. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kwa hiyo kuna laana yenye sababu humpiga mtu. Na laana unajua ni kutokufanikiwa. Ni kutokufanikiwa. Ni kutokufikia malengo, ni kutokufikia makusudi. Inaambatana na kupukutika. Kwa jambo lingine, tunapoacha sheria za Mungu, kinachofuata ni adhabu ya Mungu. Na hivi viko wazi mno. Ni vigumu mno mtu mwenye hasira na wewe kukubali akufanikishe. Hebu jaribu kufikiria kama umegombana na mtu, alafu mtu huyo anakuambia kwamba nilikuwa naomba mtaji angalau shilingi 20,000 tu, alafu una hasira naye, alafu uangalie kama utampa. Unajua, unapofanya toba unarejesha uhusiano wako vizuri na Mungu. Hasira na adhabu yake inaondoka. Ni kama vile kwenye familia, mtoto akikosea, kuna namna unamwambia kwamba sitakuletea tena zawadi. Akiona hivyo, utaona kuna jinsi ambavyo atakutafuta akwambie, baba pale nilikosea, mama pale nilikosea, ninaomba nisamehe. Maanake anarudisha uhusiano wake wa kuendelea kupewa nini? Kuendelea kupewa zawadi. Watu wanataka wakorofishane na Mungu awape zawadi badala ya kuwapa adhabu. Haviendani. Danieli amefafanua wasiwasi hapa kwamba hivi vitu vinatokea kwa sababu watu hawakuitii sauti ya Mungu. Inatokea kwa sababu watu wamekwama kwa sababu hawakuisikia sauti ya Mungu. Sasa Danieli anaanza na toba. Ukiangalia mstari wa 9 anasema rehema na msamaha zi mbele yako ingawa tumekuasi. Na unavyofanya toba Unafanya moja kwa moja na wewe ukijiunganisha kwenye toba ya hilo tukio. Danieli alikuwa hajakosea, lakini anatubu kana kwamba na yeye alikuwepo. Ndio maana saa nyingine unapofanya toba, jifunze kabisa kujiunganisha kwenye toba, na kwa sababu saa nyingine hayo yaliyofanyika pengine ulikuwa kwenye viuno vya hao waliofanya hayo mambo. Danieli anafika mahali anatubu kama vile na yeye ametenda hiyo dhambi. Kwa sababu ukitaka kubeba dhambi kama unaibeba kikuhani, unaibeba kana kwamba wewe ndio umefanya, na Mungu anavyokuhurumia ndipo anaihurumia ile jamii yoyote uliyoibeba kama kuhani. Kwa anavyotangaza, anavyokuambia kwamba nimesamehe, ina maana ameunganisha ile toba kwamba imebebwa, ambaye amefanya toba, amebeba wote, na yeye mwenyewe akajiunganisha huko. Na kwa sababu wewe una uhusiano mzuri na Mungu, analazimika kusamehe kwa sababu wewe ni rafiki yake, lakini umeenda mbele zake kama kuhani kubeba mzigo wa wengine hadi Mungu anafanya nini? Hadi Mungu anasamehe. Kama umeelewa, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa unapoingia kwenye toba, beba kabisa kwamba hiki ninachokibeba ninakibeba kama mimi, lakini nimebeba wengi na wote wananiangalia mimi. Ndio maana Musa alivyoenda kufanya kwa ile toba, yeye alikuwa hajafanya dhambi, hakuabudu ndama wa dhahabu, ila aliingia kwenye toba. Ndio maana nakwambia saa nyingine kama ni eneo la uongozi, jifunze kufanya toba. Tubu kwa ajili ya huyo kiongozi, tubu kwa ajili ya hao watu ambao unaona kwamba wana shida, tubu kwa ajili ya huyo mlevi, tubu kwa ajili ya huyo aliyeanzisha hiyo baa hapo, tubu kwa ajili ya huyo aliyeanzisha danguro, tubu kwa ajili ya mtu yote. Ndio maana Stefano alivyofanya ile toba, anapigwa na mawe, mawe yanavyozidi kuongezeka, anasema Bwana uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Anasema ninaona mbingu zimefunguka. Bado anaendelea kutubu kwa ajili yao. Alafu Paulo anachukua nguo zake anavaa. Baada ya muda unashangaa Paulo amebeba roho ya Stefano, anaanza kuhubiri na kuambia watu tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa kuna nguvu iliyoko kwenye toba ambayo saa nyingine unavyojifunza kutubu hata kwa ajili ya maadui zako, kuna saa Mungu anakuambia wewe niachie kazi ya kuwavuna. Baada ya muda unashangaa wanapiga mapambio kanisani kwamba unasema hivi ni huyu aliyekuwa ananichukia au ni mwingine? Toba huwa inavuta uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu huwa unakuja na ufalme wake. Ufalme wake ukija unaleta amani, unaleta furaha na unaleta mashangilio makubwa. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Jina la Yesu libarikiwe. Unapofanya toba, macho yako yanafumbuka sehemu uliyokosea. Maana unaweza ukatubu kwa ajili ya kitu kimoja tu, ukaonyeshwa kuna kingine. Unapozidi kutubu, mfano umetubu kwa ajili ya eneo ambalo umekosa kazi, Mungu atakuonyesha kwa nini umekosa kazi. Kwa sababu kama Mungu alisema nitabariki kazi ya mikono yako, saa nyingine unamuuliza, hivi ulivyonileta huko duniani ulikusudia niwe nani? Mchekeshaji? Hey, unaweza kuta alikukusudia uwe mchekeshaji. Hujai kuona mtu anasimama tu hapa, anasimama tu, kabla hajaanza kupungia namna hii mnaanza kucheka na kuvunjika mbavu ovyo. Akisema jamani nichangieni, ninaomba hela basi, utashangaa hela zimeshajaa kikapu hapa. Uwepo wa Mungu unakuwa na mtu eti. Usicheze na vitu vya watu. Kila mtu ameitoa cha kwake. Sasa sikwambii nenda kachekeshe. Bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi, utaibiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa kila mmoja ana cha kwake, na unavyofanya toba ndio Mungu anaanza kukuelekeza kwamba hapa shida iliyoko ni hii, hapa wameacha kuisikia sauti yangu. Kwa ukiacha kuisikia sauti ya Mungu, kuna kusikia sauti ya Mungu kimahubiri, kuna kuisikia sauti ya Mungu kiuchumi. Hawa ndugu walijikuta wameshakuwa watumwa. Ukishakuwa mtumwa kwa mtu, ni kwamba kile chochote unachofanya ni cha huyo unayemfanya, ambaye amefanya nini, amekufanya mtumwa. Kwa walivyokuwa wanafanya toba, kuna namna walitaka kutoka mahali walipo na mipaka ile iliyopo kisheria kwamba mkifanya dhambi mnakuwa watumwa wa watu, mkifanya dhambi mnatawaliwa na watu, mkifanya dhambi uchumi wenu unatawaliwa na watu. Sasa jinsi gani ya kuangalia? Lazima uangalie hasira ya Mungu iliyoko kwenye uchumi wako. Kimya.
Jina la Yesu libarikiwe. Huwezi kuniambia eti tunasikia sauti ya Mungu ya kukemea mapepo tu, husikii sauti ya Mungu kwa ajili ya uchumi hata siku moja. Ni makosa. Kwa sababu Mungu alimwambia Ibrahimu hivi, nenda hadi nchi nitakayokuelekeza. Anamwambia kwamba nitakubariki na anamwambia nitakufanikisha. Sawa sawa. Sauti yako, sauti ya Mungu kiuchumi uliisikiliza lini? Utajikuta kwamba hujasikia kwa sababu kuna kipengele ambacho cha uhusiano wako na Mungu hakijakaa sawa. Nafundisha semina nyingi, wapendwa wengi sana watakwambia nimesikia sauti ya Mungu anasema uanze kufundisha neno fulani. Na ni kweli. Wapendwa wengi utakutana nao watakwambia usiku tulivyokuwa tunaomba Mungu ametuonyesha kuna mchawi anapita kushoto kule anazungukia hivi. Ni kweli. Watakwambia tumeota mchungaji ameshukiwa na upako wa Roho Mtakatifu akishirikisha watu meza ya Bwana. Ni kweli. Sawa sawa. Huwezi kusikia ambaye anakuambia kwamba nimesikia sauti ya Mungu ananiambia kwamba kazi yako inatakiwa uanzishe kampuni fulani. Tafuta uone. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho tunatubu sana kwa ajili ya ibada, ila hatutubu sana kwa ajili ya mfumo wa maisha yetu tulionayo. Wangapi wananielewa? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sio wengi wanaweza kukwambia, lakini hivi vitu vya kiroho hivi kwamba tumeona kuna nyoka kapita mguuni mwa mtumishi, tumeona kuna mwingine kapita kule, lakini sio kwamba kapita kwenye duka la fulani, sio kama kapita kwenye biashara fulani, si kwamba kapita kwenye chuo cha fulani. Hivyo huwezi kuvisikia kwa sababu kuna namna ambayo tumejikuta tuna injili ambayo inazungumza juu ya swala la ibada tu. Na sizungumzi kwamba ni vibaya, lakini nataka nikwambie kuna mahali tumekwama, na kukwama huko tunaanza kuwakwamisha hata watoto. Maana kama nitakuwa nasema mimi sina kazi, je, mtoto wangu anayekuja? Kilichomfanya Daniel akaingia kwenye toba ni baada ya kuona kuna kundi kubwa ambalo limekaa kwenye mfumo ambao si wa kimungu, liko kwenye hasira ya Mungu. Ngoja tusome hii mistari vizuri. Labda wengine ngoja tusome vizuri. Ngoja tusome vizuri. Anasema hivi, ule mstari wa 10 anasema wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda kwake katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wameihalifu sheria yako na kugeuka upande, wasisikilize sauti yako. Kwa hiyo basi laana imemwagwa juu yetu. Laana imemwagwa juu yetu. Maana laana inaambatana na kutokustawi na kutokufanikiwa. Kwa hiyo kutokustawi kumemwagwa juu yetu. Haiwezekani. Anakuja mtu anaanzisha shamba la maua la eka 20, alafu anaajiri watu hapo, alafu kazi hiyo hiyo eka 20 unazo ambazo tena ni za babu yako, ziko hapo tu, hata hazina kazi, ufanye chochote, alafu na wewe unaenda kuomba kazi kwa mwekezaji aliyetoka nje kuja kuanzisha shamba la maua la eka 20, wakati eka 20 zako na wewe ziko kule. Wewe unafikiri kitu gani? Hasira ya Mungu. Adhabu ya Mungu ikiwa juu ya mtu, anashindwa kufuatilia mfumo wake wa kiuchumi. Kuna namna ambayo anavurugwa, na kila saa utasikia mtu huyo anasema serikali, serikali, wafadhili, wafadhili na kile kingine. Yaani hata kufagia nje kwake anasema serikali ingetusaidia. Hata kujenga nyumba yake anasema serikali ingetusaidia. Kusomesha mtoto wake anasema serikali ingetusaidia. Lakini kuzaa hasemi serikali nisaidie. Jina la Yesu libarikiwe. Soma Biblia yako vizuri. Ninachotaka kukwambia, sitaki kukusema vibaya wala sikusemi vibaya. Kwa sababu laana huwa inavuruga fikra.
Anasema kwa maana hiyo laana imefanya nini? Imemwagwa. Ilipomwagwa wakawa watumwa. Unajua mtu mwenye, ulishasikia watoto wa mjini anasema huyu ana laana huyu. Maana vitu anavyofanya haviendani kabisa. Yaani wakiona wamesema umeloga, umeloga imeshindikana, wanasema huyu ana laana huyu. Maana wanasema hivi, kauza karanga zimeshindikana, kafanya kile kimeshindikana, kafanya kile kimeshindikana, na kile kingine kimeshindikana. Ana ulevi wa kupindukia. Wanafika mahali wanasema kwamba ana laana. Maanake huo ulevi wenyewe unatosha kumkwamisha, na kisheria unamwekea mpaka, huwezi kuvuka. Sasa kama hujui, so unajua kuna bia ambayo imechorwa kinyumba cha msonge, si unajua? Nazijua, twende tu, kwani nini bana? Imechorwa kinyumba cha msonge. Wanasema ukianza kunywa zile bia kabla hujajenga, utakuja kujenga kama kale. Sasa sijui ni sheria walevi, mimi sijui, lakini nilisikia. Na mimi huwa nasikia kwa watu. Wanasema kama hujajenga ukaanza kunywa ile nyingine yenye wanyama, wanasema utapotelea kwenye msitu, sijui ni wa Serengeti, sijui wa wapi huko, utapotelea huko, hutakaa ufanikiwe. Msitu utaumaliza leo, wanyama si watakumaliza huko katikati. Jina la Yesu libarikiwe. Kama kuna jambo la namna hii, kama laana, anasema laana imemwagwa juu yetu, na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa. Maana nilikwambia juzi, viapo huwa vinaendana na sheria. Viapo viko kisheria. Ndio maana wengine wakikorofishana, yani utaona kama utafanikiwa kwenye hilo eneo. Nasema ardhi sijui na nini na nini, utaona kama utafanikiwa kwenye. Kwa anakufunga kisheria. Wewe unaona maneno madogo, lakini kuna sheria ya viapo. Sasa hawa watu wakafungwa kwa laana, alafu wakafungwa kwa viapo. Danieli ndio anakuja kufanya toba, inabidi aanze kuelezea mambo yote. Yaani alikuwa anafanya ungamo, anaungama kwamba kuna hiki, kuna kile, wameacha kusikiza sauti ya Bwana Mungu wao, kwa kilichotokea ni hiki, kilichotokea ni hiki, na vimetokea kisheria na wamekwamishwa kisheria. Mungu wa mbinguni asifiwe. Mungu wa mbinguni asifiwe. Napotaka kukuambia swala la kukwama kisheria, ni kweli watu wengi wanajikuta wamekwama kisheria, na jinsi ya kujinasua wanafikiri ni kwa kukemea, wanafikiri ni kwa kuzunguka nyumba za ibada, kwenda hii, kwenda ile, kwenda ile, kwenda ile, kwenda ile. Hapana, swala ni kutafuta kwanza uhusiano wako uwe mzuri na Mungu, na huo uhusiano utaanzia kwenye toba. Uhusiano wako ukishakuwa mzuri na Mungu, anasema nitakulinda, nitakusaidia, nitakuwa pamoja na wewe. Anasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, bado niko pamoja nawe. Maana yake anazungumza kwamba akiwa pamoja na wewe, pamoja na kwamba kuna bonde la uvuli wa mauti, utapita kama Danieli alivyopita, utatokezea upande mwingine kisheria, maana ukiwa na Mungu anakushika mkono wake wa kuume. Mshangilie Bwana Yesu kama kofi na vigelegele. Kwa kuna vitu vingi unavyotaka kuangalia swala la kukwama, usiangalie la kukemea, jifunze kuingia kwenye toba. Danieli alifanya toba, Musa alifanya toba, na wote walivuka mahali walipokwama. Kinachotuzuia sisi ni kitu gani? Biblia inasema tubuni, tubuni dhambi zetu zipate kufutwa ili zije nyakati za kuburudishwa. Ina maana toba iko kila kona. Sasa watu wengi tunachukulia kwamba toba ni kitu cha kawaida. Nimejaribu kuangalia, naingia makanisa mengi ambayo yanatumia ungamo. Unakuta mtu anakwambia nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi mwenye dhambi, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako nishike mwenendo mpya. Yani anatamka simple simple. Kwa sababu gani? Shetani akitaka kukuvuruga anakusahaulisha toba. Shetani akitaka kukuvuruga familia anawasahaulisha toba. Ndio maana familia yote ambayo inajua kusema samahani, ugomvi huko ndani unakuta haupo. Samahani, unajua samahani inakata ile nguvu ya hasira, si ndio? Samahani, nimekosea, inakata ile nguvu ya hasira. Nafika mahali basi yaishe.
Kwa sababu gani? Toba pia inaonyesha kwamba unajali. Swala la uhusiano wa watu na Mungu ni la muhimu sana kuliko vitu tunavyovitafakari. Na uhusiano unaanza kuwa mzuri wapi? Unaanzia kwenye toba. Kama tumeona tumekwama miaka yote, kuna nchi zilizopata uhuru ambavyo ni vinchi vidogo, lakini viko kwenye uchumi mkubwa sana. Wakati huko Afrika tuna manchi makubwa ambayo ni kama mabara. Lakini unakuta kuna kanchi tu kenye nini? Kenye mkoa mmoja tu, kama mkoa mmoja. Lakini ukakuta kwamba kuna watu waliosimama kwenye toba. Toba huwa inafungua fikra za watu na kufikiri kwa watu. Kwa sababu Mungu akiwepo na kila mtu anamfungulia fursa kwamba wewe ni mwanangu. Anakufungulia hiki, anakufungulia hiki, anakufungulia hiki, anakufungulia hiki. Kwa hauwezi kukuta kwamba watu wanang'ang'ana sehemu moja. Mungu wa mbinguni asifiwe. Kama umeelewa, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Tunapoacha sheria za Mungu, nimesema kinachofuata ni adhabu. Lakini jambo lingine, Mungu hawezi kufanikisha watu wasiotaka kusikia mambo ya kweli kutoka kwake, bali wanataka kusikia uongo kutoka kwa watu wanaowafanya kama Mungu. Anasema nabii fulani, nabii fulani, nikikutana naye yani mbona nitapona moja kwa moja. Mtumishi fulani, nikikutana naye yani shida zangu zitaisha zote. Sasa unakutana na wa kwanza bado uko pale pale, wa pili bado uko pale pale, wa tatu bado uko pale pale. Akili za kuambia changanya na zako, soma Biblia uelewe. Tafuta uhusiano wako mzuri na Mungu, sina wanadamu. Ndio maana ukikuta mtu mwenye karama, mwenye huduma ya kinabii, huwa hatafuti uhusiano mzuri na wanadamu, anatafuta uhusiano mzuri na Mungu tu. Ndio maana nabii huwa haongozi watu, anayeongoza watu ni mchungaji. Nisikize vizuri. Mchungaji amepewa neema ya kuchunga. Ndio maana ukienda kwa wachungaji, nina rafiki yangu mmoja, yeye alifanikiwa kuingia kwenye uchungaji moja kwa moja, akawa mwinjilisti alafu akawa mchungaji. Nafikiri mwaka huu mwanzoni aliniita nikahubiri kanisani kwake. Nilivyoenda pale tukamaliza saa 1, semina tukamaliza saa 1:30. So kule Dar es Salaam tunafanya mpaka saa 1:30. Tukamaliza saa 1:30. Tulivyomaliza akafika ofisini, ameshamuita mzee wake wa kanisa. Akasema leo tunaenda sehemu fulani kufuata, kuna vijana tumeambiwa wako pale ni waumini wetu na tumeambiwa hawajaja kanisani muda mrefu. Sasa tuliwapigia simu twende tukawaone. Akaenda siku hiyo kwenda kuwaona na kuwaambia waje kanisani. Kesho yake tumemaliza semina na uchovu wote tunaomaliza nao, anatoka anasema anafuata waumini wengine wako bondeni huko, anawafuata huko, anaenda kuzungumza nao kwamba Mungu anawapenda waje kanisani. Akatoka kesho kutwa yake tena akafuata wengine na anawabana wale wazee wa kanisa kweli kweli kwamba wakusanyeni mahali tuje tuzungumze nao, hata kama hawajaja kanisani, hata kama hawajaja kwenye semina, tutaenda kuwaona, tukizungumza nao tutawaambia kitu ambacho Mungu amekusudia ndani yao. Sasa mchungaji huwa ana hali ya kutafuta namna hiyo. Yaani yule kondoo mmoja aliyepotea huwa anaacha kwanza wale 99, anahakikisha kwamba yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi. Kuna yule mama alikuwa anakuja hapo katikati hapo, kwani hamumkumbuki? Alikuwa anakuja pale, alikuwa pale katikati pale, yuko wapi siku hizi? Wanasema hayupo. Sasa tumtafute. Wanaenda wanamtafuta. Akija hata kama ana dhambi, wanamfariji, wanamwambia unajua Mungu anakupenda pamoja na dhambi yako, Mungu atakusamehe na Mungu atakusaidia. Mchungaji anaweza akaenda akachukua chakula chake akampa muumini aliyepotea muda mrefu kwamba nenda kale, tutakuja kuendelea kuombea jambo lako. Ukija kwa nabii hiyo kubembeleza hiyo kwao haipo. Na ndio maana hawapewi makundi. Mungu haruhusu kwenye huduma ya kinabii. Angalia Biblia nzima haina sehemu ambayo haina nani ya kuchunga. Ndio maana Elisha alipokuwa anabishana na yule mtu alimwambia kwamba kesho bei ya vyakula itashuka. Yule bawabu akakataa, akasema hata ingefunguka madirisha mbinguni. Akamwambia utaona ila hutakula. Yule ndugu akafikiri ni maneno ya utani. Kesho yake watu waliposikia kwamba kuna chakula kimetokea sijui kwenye nani, sijui kwenye kambi ya Washami huko, watu wanavyokimbizana, yule jamaa akiwa pale mlangoni anataka kuzuia watu, wakaanguka chini pu, wakamkanyaga pale, wakafa, akafa, wakaendelea kutafuta chakula huko. Likatimia neno la nabii kwamba utaona ila hutakula. Na kwa elewa kabisa maneno ni maneno ya kawaida kabisa, si maneno ya mjini kwamba wanakwambia utanawa ila hutakula. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa tuendelee. Kwa kuna lazima ujifunze kutafuta uhusiano wako na Mungu. Niliwahi kukaa na mtu mmoja mwenye huduma ya kinabii. Kwa kweli saa nyingine ni vigumu sana kukaa nao. Maana mkikaa hapa kidogo, mkikaa sebuleni, utamsikia tu anakuambia naingia kwenye chumba cha maombi. Anataka kwenda kumsikiliza Mungu. Mnakuta mmeongea labda story yenu imenoga kweli. Unaona anachoropoka, anaenda kwenye chumba cha maombi. Anaenda kutafuta mawasiliano yake na Mungu wake huko. Unaweza ukaja akasikia kwamba anakuambia kwamba nataka niondoke. Vipi? Kuna mahali Mungu amesema nikafanye jambo lake. Ataondoka. Utashangaa saa nyingi anaenda sehemu ambayo amepelekwa. Ataenda atamwambia mchungaji, huku ndani Mungu amesema kuna mtu wa aina fulani, asipoacha dhambi yake atakufa. Niitie huyo mtu. Anakuja anakuambia usipoacha dhambi yako utakufa. Alafu anaondoka. Na ni watu ambao wamebeba kitu cha kurarua. Ukisema ni kuachia kundi hutalikuta kesho. Sio sawa na wachungaji. Jina la Yesu libarikiwe. Nimekupa tu ufafanuzi huo. Kwa kuna saa nyingine jitahidi sana kutafuta uhusiano wako na Mungu uwe mzuri, ili aweze kukupa maelekezo sahihi juu ya kufanikiwa kwako na juu ya maisha yako. Namba mbili. Danieli aligundua kwamba wamekosea na alianza kuomba rehema na msamaha kwa ajili ya dhambi, uovu na makosa. Na alijua bila toba wanazidi kupata adhabu. Kwa bila kuingia kwenye toba, adhabu inazidi kuongezeka. Jambo lingine, kutofanikiwa saa nyingine kuna hakutokani na shetani tu, bali shetani anapata nguvu ya kuendeleza kipigo baada ya kukuta kwamba una adhabu ya Mungu na hauko karibu na Mungu, bali uko karibu na watumishi, saa nyingine watumishi wa uongo au wasanii. Unajua saa nyingine kumuelewa mtumishi wa uongo ni ngumu kweli, kama una macho ya rohoni. Ndio maana inabidi uombe macho ya rohoni. Unajua huu usanii ni wa viwango vya juu. Unajua wale ambao wanapanga zile sinema, sijui mnaitaga movie. Mimi sio mwangaliaji mzuri wa TV, ma movie huwa siangaliagi. Mimi muda wangu mwingi huko kwenye YouTube nikijifunza mambo yangu. Sasa wale huwa wanapanga, wakimpanga mtu tajiri, unakuta kwamba wamempanga mtu ambaye anafanana fanana tajiri, alafu anatembea tembea, anavyotembea anatembea kama tajiri. Unajua kuna mwendo, ngoja nikwambie, unajua kuna mwendo wa utajiri, alafu pia kuna mwendo wa madeni, alafu kuna mwendo wa umaskini. Wewe hujui? Maana kuna mwingine anatembea kama mkata mkonge, si kwa sababu ni madeni tu. Sasa basi, ninachotaka kukwambia, wanamchagua mtu ambaye anafanana tajiri. Ukimwona kule kwenye zile, ndio maana yani akili yangu kunielekeza kuangalia vile vitu sijui, lakini sikuzuii kuangalia, ila mimi kwa kweli sipendi kuangalia. Sasa unaona nadanganywa mchana. Unamwona mtu anashuka kama tajiri kwenye gari, Anatembea mwendo wa kitajiri, anaingia kwenye nyumba, nyumba anafungua kitajiri, akikaa anakaa kitajiri, akiongea anaongea kitajiri. Ukienda ukimtafuta maisha yake halisi, unakuta nyumba aliyopanga amekaa banda la uani, wala anaga hata hiyo nyumba nzuri anayoigizia. Sasa kama hujui kutafuta mahali anapokaa, unaweza ukamwamini ni tajiri kweli kweli. Na ndivyo shetani akitaka kulivuruga kanisa, analeta watu wanaofanana manabii, analeta watu wanaofanana mitume, analeta watu wanaofanana walimu, analeta watu wanaofanana wachungaji. Kwa hiyo saa nyingine watu wanashindwa kuelewa kwamba huyu ni yule mwigizaji au huyu ni wa kweli. Kuna wengi wamejikuta hapo, wamenasa hapo, kwa sababu kama ni lugha ya kibibilia wanaelewa, wanajua kuisoma. Ila sasa Biblia inasema tutawatambua kwa matunda yao. Usipojua kufuatilia matunda inakuwa ni shida. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa Danieli alichokigundua, aliingia tu kwenye swala la kwamba mimi ninachotaka ni Mungu atusamehe, ni Mungu aturehemu, ni Mungu atusaidie tutoke mahali tulipo. Maana toba, nimekwambia inakukwamisha kisheria. Ili ile sheria iliyokukwamisha ifutwe, ianze sheria nyingine. Ni lazima ufute na uweke uhusiano wako vizuri na Mungu, muweze kuanza msimu mwingine au kipindi kipya. Na kama umenielewa, mshangilie Bwana Yesu kama kofi na vigelegele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nimekwambia kutokufanikiwa saa nyingine hakutokani na shetani. Wewe una hasira ya Mungu huko, shetani akikukuta na yeye anakuendelezea tu.